Ukumbusho muhimu. Ndugu waandishi wa habari, kabla ya kumaliza mkutano wangu, niwape ukumbusho viongozi wa kisiasa na viongozi wa dini wasiwe ni chanzo cha kuvunja utii. Viongozi wa kisiasa na viongozi wa dini tunawakumbusha kwa upole kabisa, wasiwe au tusiwe ni chanzo ndani ya jamii, ndani ya raia kuvunja utii kwa serikali. Ikafika mahala raia akaona kuvunja utii kwa kiongozi wake wa serikali kuanzia ile ngazi yake ya chini mpaka ngazi ya kitaifa kuwa ni jambo la kawaida, kuwa ni jambo jepesi, ni hatari kubwa sana. Bali tuwahimize wananchi wote kuwa na utii bila shuruti kwa viongozi wao wa kidini na viongozi wao wa kiserikali. Na kama kuna ushauri, tunatakiwa tushauri kwa busara na hekima, badala ya kushauri kwa njia ya kudharau na kejeli. Hili halipo sawa. Tuwe na uhuru wa kuchagua maneno ya kusema, tuwe na uhuru wa kuyachagua maneno ya kusema, tusiwe na uhuru wa kusema. Ndugu wanahabari, hata nyinyi pia nafikiri mna idara ya uhariri. Idara ya uhariri maana yake inachagua maneno ya kuwafikishia wananchi, na yale ambayo wanayaona haya hayakukaa vyema wanayaweka katika sallatul muhmalat, katika dustbin, lile ndoo la kutupia vitu ambavyo sio vizuri. Kwa hiyo na dini zetu sisi Waislamu, Uislamu umetoa uhuru wa kuchagua maneno ya kusema. Uislamu haukutoa uhuru wa kuzungumza. Uislamu umetoa uhuru wa kuchagua maneno ya kusema. Uislamu haukutoa uhuru wa kusema. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khaira au liyasmut, yule ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho aseme la kheri lenye kujenga, na akiwa hana basi anyamaze kimya. Kwa hiyo katika ukumbusho wangu nitakuwa sitatenda haki. BAKWATA mkoa wa Pwani tumehuzunishwa, tumesikitishwa kwa kauli ya mmoja ya viongozi mbalimbali wanaohudumu katika mambo ya kiimani kupitia ujumbe wa maandishi unaoendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii uliotolewa na Mtanzania mwenzetu mwimbaji wa muziki wa Injili ndugu Faustin Munishi. BAKWATA mkoa wa Pwani tunasema hatuwezi kurudia kuusoma ujumbe ule kwa sababu unaumiza, unachoma. Watanzania, viongozi wetu waliotangulia mbele ya haki wametuacha tukiwa wamoja. Sisi Watanzania ni baba mmoja mama mmoja, tunatofautiana katika imani. Sisi Watanzania tuna mahusiano mazuri kuanzia ngazi ya kifamilia hadi ngazi ya kitaifa. Tunamnasihi ndugu Faustin Munishi kwamba ameteleza, kama alidhamiria au kwa bahati mbaya ameteleza. Maneno yake aliyoyaandika na kuyatupa duniani kote hayakuleta furaha kwa Watanzania na kwa sisi Waislamu yametuchoma, yametuumiza. Hivyo BAKWATA mkoa wa Pwani tunatoa nasaha, tukemee kauli za udhalilishaji. Ujumbe wa maandishi wa mwimbaji wa muziki wa Injili Faustin Munishi, hiki ni kicheche kidogo cha moto kizimwe kwa maji ya bahari zote saba. Ujumbe ule tunazishauri mamlaka zote Zinazosimamia kuhakikisha kwamba Watanzania tunabakia kama hivi wamoja na mshikamano. Kauli ile ni kicheche kidogo sana cha moto. Wale wavutaji wa sigara wameshasababisha uharibifu mkubwa katika maeneo mbalimbali. Mtu kile kipisi chake cha fegi anapokitupa yeye anaona hajatupa chochote, mwisho wake kinaleta athari kubwa sana, kinaunguza msitu, kinaunguza nyumba. Kwa hivyo kauli ya huyu Mtanzania mwenzetu ni kicheche kidogo cha moto, tutumie maji ya bahari saba kukizima, kwa sababu tukikiacha kikaonekana ni jambo la kawaida, Watanzania tukaanza utamaduni mpya wa kudhalilishana, tena kwa kiongozi mkuu wa nchi, athari itakayotokea hata tukitumia bahari saba kuzima itashindikana. Tunahitaji Watanzania wa imani zote tuwe wamoja, na hapa niziombe zile jukwaa za kamati zote za amani, majukwaa yote ya kamati ya amani. Nchi yetu ya Tanzania hivi sasa tumezidisha upendo. Viongozi wa Kiislamu, mashekh, na viongozi wa Kikristo, mapadri, maaskofu, wachungaji, tumefika mahala tumevunja ile hofu, tunabadilishana fikra, tunakaa pamoja. Na hivi hata Mtume Muhammad, huwezi ukasoma historia kabla ya mtume na baada ya utume, kabla ya utume na baada ya utume. Muhammad amepata sapota kwa wasiokuwa Waislamu, kwa mapadri, kwa maaskofu, amepata ulinzi. Baada ya kupewa utume, mtume kapata misaada mbalimbali ya kijamii kwa wasiokuwa Waislamu. Hili ni jambo ambalo liko wazi kabisa. Kwa hiyo kauli ya Mtanzania mwenzetu, sisi Waislamu wa mkoa wa Pwani tumeipokea kwa unyonge mkubwa sana. Wapi tunakwenda Watanzania? Kiongozi wa nchi unapomsemesha katika lugha kama ile, kwa kweli ni utovu wa nidhamu wa hali ya juu sana. Kwa hivyo majukwaa yote ya kamati ya amani na kamati ya maridhiano, moja ya kazi za kuanzishwa hizi kamati za amani, kazi yake ni hii, kwamba inapotokea muumini wetu mmoja ameisigina Biblia, ameisigina Qur'ani, ili moto usiwake, viongozi tunakaa pamoja, tunalikanya lile jambo, linaondoka kwa haraka sana. Ndio msingi mkubwa, ndio msingi mkubwa, sio msingi wake kwamba ati Waislamu na Wakristo waanzishe dini moja kama inavyotafsiriwa. Hakuna, lakum dinukum waliya dini. Hii ndio judgment yetu Waislamu, kwamba nyinyi mna dini yenu na sisi tuna dini yetu, tutaishi pamoja kwa sababu tunaishi katika kisiwa kimoja. Kwa hiyo tunajenga yale mahusiano. Kwa hivyo BAKWATA mkoa wa Pwani pia tunatoa sikitiko letu na tunaziomba idara zote zinazoshughulika kuwaweka Watanzania pamoja, hili jambo waliangalie kwa busara na hekima kubwa, ili Watanzania tuendelee kuwa ni baba mmoja mama mmoja. Niwashukuru sana waandishi wa habari kwa kuja leo Kibaha mkoa wa Pwani na kuyasikiliza haya, na Mwenyezi Mungu awabariki, awape nusura, awape ulinzi. Mnafanya kazi kubwa sana, malipo yenu yawe makubwa hapa duniani na hata baada ya siku ya kufufuliwa. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.